Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, penda kuendelea na somo la Mwanzo 3 ambalo linazungumzia anguko la mwanadamu Adam na Hawa katika dhambi, na inaonyesha ni jinsi gani dhambi imeingia katika ulimwengu kwa kutomtii Mungu, kwa kudanganywa na shetani. Lakini ndugu zangu, Adam, Hawa kutomtii Mungu na kula yale matunda kuliwapelekea nini? Tunaona hapa katika sura ya 4 nyoka anawaambia, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho yenu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Ndugu zangu, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa, giza na utupu. Lakini ukishuka chini kwenye kitabu cha Mwanzo 1 utakuta mahali ambapo huyu Mungu anatenga nuru na giza. Ile nuru ni Mungu mwenyewe, lile giza ni uasi. Mungu ametuumba kwa mfano wake ili tujitenge na giza. Ndugu zangu, katika ulimwengu huu ziko pande mbili tu, ziko mamlaka mbili tu, falme ni mbili. Upande wa nuru au upande wa giza. Kwa hiyo baba yetu Adam na mama yetu Hawa wakati wanaumbwa waliwekwa bustani ya Eden, waliwekwa kwenye ile nuru. Lakini ndugu zangu, Mungu ndiye nuru na Mungu anatutaka sisi wanadamu tuchague. Baba yetu Adam alipewa uchaguzi. Ile sauti ya nyoka ilikuwa inaongea wapi? Ilikuwa inaongea ndani ya moyo wa Hawa. Ni mawazo.
Ni matunda. Matunda yako ni mawazo yako. Kwa hiyo Hawa alifikiri moyoni mwake, lakini Mungu anatuambia katika kufikiri kwake kulikuwa na shetani. Ndugu zangu, ndani ya moyo wa mwanadamu kuna mawazo mema na mabaya, lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa yeye ni nuru na yeye ndiye atakayetupa uwezo wa kuyachagua mawazo mabaya ili tupate kuzaa matunda mema. Kwa hiyo ndugu zangu, mama yetu Hawa pamoja na Adamu walidanganywa na mawazo ya mioyoni mwao, lakini chanzo cha mawazo hayo ni roho ya uasi, ambayo hiyo roho ilikuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu wa mbinguni atupe roho ya nuru tupate kulitenga giza. Ndiyo makusudi yake, tujitenge na yule shetani, tujitenge na ule uovu. Na Mungu akaiona nuru ni njema, basi na sisi wanadamu tuione nuru ya Mungu ni njema, tumkimbilie, tuitafute, tuiombe na kukaa ndani ya nuru ya Mungu. Bwana awatie nguvu, awatie ile nuru mpate kujitenga na giza lililopo katika ulimwengu huu. Asanteni sana. Mungu awabariki.